Nchi na kutekeleza majukumu yetu kama wabunge ndani ya bunge hili. Swala la maafa na ajali mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 27 Januari mwaka 2016, wakati bunge lako tukufu likiendelea na vikao, waheshimiwa wabunge walipewa taarifa ya kusikitisha ya kuzama kwa kivuko cha Kilombero, ambapo katika tukio hilo watu walipoteza maisha na wengine kujeruhiwa. Aidha, mali za abiria zimepotea. Wakati huo huo, mvua zinazoendelea kunyesha nchini katika baadhi ya maeneo zimesababisha mafuriko, vifo, uharibifu wa mali ikiwemo mazao na miundombinu. Katika baadhi ya maeneo, mvua hizi zimesababisha njaa na athari nyingine kwa jamii. Pamoja na maafa ya mvua na mafuriko, wapo wananchi waliofariki na wengine kupata ulemavu katika ajali mbalimbali za vyombo vya usafiri. Nitumie fursa hii kuwapa pole wote waliopoteza ndugu, jamaa na marafiki katika matukio yote hayo. Aidha, napenda kuwatakia afya njema wote waliopata majeraha. Kwa wale wote waliopoteza maisha, tunawaombea kwa Mungu roho zao zilale mahala pema peponi. Amina. Kuhusu uharibifu wa miundombinu, tunazo taarifa za uharibifu mkubwa wa miundombinu katika maeneo kadhaa nchini. Napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba serikali itafanya kila iwezekanalo kurekebisha miundombinu hiyo ya barabara iliyoharibika. Tunatambua gharama kubwa inayohitajika, lakini wajibu wetu kama serikali kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma muhimu hasa za mawasiliano katika eneo moja au jingine kote nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, leo tunatimiza mkutano wetu wa pili wa bunge tukiwa tumefanya shughuli mbalimbali ndani ya bunge letu. Katika mkutano wetu, waheshimiwa wabunge wamepata fursa ya kuuliza maswali ya kawaida na yale ya papo kwa papo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Jumla ya maswali 115 ya msingi na maswali 307 ya nyongeza yaliulizwa na waheshimiwa wabunge na kujibiwa na serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkutano huu moja ya ajenda iliyochukua nafasi kubwa ni hoja ya serikali ya kujadili hotuba ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hoja hiyo tulihitimisha vizuri na kwa mafanikio makubwa. Kazi kubwa iliyoko mbele yetu ni kutekeleza yale tuliyokusudia kama wajibu wetu sisi wabunge wote. Napenda kuwapongeza tena waheshimiwa wabunge wote kwa kushiriki katika mjadala wa hotuba ile mzuri. Nichukue tena nafasi hii kuliahidi bunge lako tukufu kwamba michango ya waheshimiwa wabunge yote na maoni yao yote yatazingatiwa kwa utekelezaji wake. Mpango wa Taifa wa Maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkutano huu wa bunge, waheshimiwa wabunge wamepata fursa kujadili na kuidhinisha mapendekezo ya mpango wa taifa unaokusudiwa kutekelezwa na serikali katika mwaka wa fedha wa 2016 na 2017. Vile vile bunge limejadili na kutoa maoni na ushauri katika mwongozo wa kuandaa mpango wa bajeti ya serikali katika mwaka wa fedha 2016 2017. Kipekee kabisa naomba nimshukuru Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Isdor Mpango mbunge na naibu wake Waziri Dr. Ashatu Kachwamba Kijaji mbunge pamoja na waheshimiwa mawaziri na wizara za kisekta kwa ufafanuzi mzuri waliotoa wakati wa kuhitimisha hoja hii. Aidha, napenda kutumia fursa hii pia kuwapongeza waheshimiwa wabunge wote kwa michango yao mizuri, maoni na ushauri wao ambao serikali itauzingatia katika kukamilisha maandalizi ya mpango wa bajeti ya mwaka wa fedha 2016 2017. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nami pia uniruhusu nitoe maelezo mafupi ya msisitizo katika maeneo machache yaliyopata michango mingi kutoka kwa waheshimiwa wabunge waliochangia hoja ya serikali ya mapendekezo ya mpango wa taifa wa maendeleo. Waheshimiwa wabunge wengi wamesisitiza sana kuhusu umuhimu wa serikali kuongeza uwajibikaji katika ukusanyaji wa mapato ya serikali na kuimarisha udhibiti wa matumizi ya serikali. Aidha, waheshimiwa wabunge wameishauri pia serikali kuweka kipaumbele cha ujenzi wa reli mpya ya kati, kujenga uchumi wa viwanda, kuanza na kusimamia ujenzi wa mitambo ya kuchakata gesi asilia LNG na kiwanda cha mbolea mkoani Lindi, kuongeza kasi ya usambazaji wa umeme vijijini, ujenzi wa bandari ya Bagamoyo na Mtwara, kutatua changamoto zitakazowakabili wakulima na wafugaji pamoja na wachimbaji wadogo wa madini. Vile vile kuweka mikakati thabiti ya utekelezaji wa miradi ya sekta za elimu, afya, maji na huduma kwa wenye ulemavu na pia kuzingatia utawala bora.
Serikali inatambua kuwa maeneo haya ni muhimu sana katika kujenga uchumi imara na endelevu na pia kuondoa umaskini. Hivyo itazingatia sana ushauri huu mzuri uliotolewa na waheshimiwa wabunge wote. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa umahiri wake mkubwa na umakini alioonyesha, ikiwa ni mwanzo mzuri wa kuongoza serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Rais ameonyesha kasi kubwa na dhamira ya dhati ya kuwatumikia Watanzania katika kujenga uchumi imara unaokuwa na endelevu. Waheshimiwa wabunge wengi wametakubaliana nami kwamba serikali ya awamu ya tano katika kipindi chake cha mwanzo wa siku 100 imeonyesha dhahiri nia ya dhati ya kuhakikisha kwamba makusanyo na mapato yetu yanaongezeka. Jitihada hizo za kuongeza makusanyo ya mapato ya serikali zimefafanuliwa vizuri zaidi kwenye hotuba ya Waziri wa Fedha na Mipango, na serikali itaendelea na mikakati yake ya kuongeza mapato yake na kudhibiti mianya ya ukwepaji kodi. Ni matumaini yangu kwamba waheshimiwa wabunge, wafanyabiashara na wananchi wote wataunga mkono dhamira hiyo njema ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu matumizi, tayari serikali imeanza kuchukua hatua thabiti ya kudhibiti matumizi yasiyo na tija katika wizara, idara za serikali zinazojitegemea na taasisi zote za umma pamoja na mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Lengo la hatua hii linachukuliwa ni kuhakikisha kwamba serikali inasimamia kwa umakini mkubwa matumizi ya fedha za umma ili zitumike ipasavyo kwa malengo yaliyokusudiwa. Hatua hizi zitaimarishwa zaidi katika mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza awali, hoja nyingi za msingi zilizotolewa na waheshimiwa wabunge kuhusu mpango wa taifa zimefafanuliwa vizuri na waheshimiwa mawaziri wa kisekta na waheshimiwa mawaziri wa fedha na mpango. Naomba pia niwaahidi kuwa tutazingatia sana katika mchakato wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2016/17 kwa kadiri itakavyowezekana. Waheshimiwa wabunge watashirikishwa kikamilifu katika mchakato huu kupitia kamati mbalimbali za Bunge. Serikali itafarijika sana kupata maoni na ushauri zaidi ili tuweze kuboresha mipango yetu ya muda mfupi na muda mrefu. Sekta ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya chakula kwa mwaka 2015/16 katika maeneo mengi ya nchi imeendelea kuwa ya kuridhisha kufuatia mavuno mazuri yaliyopatikana msimu wa kilimo wa mwaka 2014/15. Takwimu za Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi zinaonyesha kuwa albaki kutoka msimu uliopita nchi ilikuwa na ziada ya chakula licha ya kuwepo kwa maeneo machache ambayo hayakuwa na chakula. Mheshimiwa Naibu Spika, kutakuwa na uzalishaji wa mazao ya chakula kwa msimu wa 2014/15 kuwa tani milioni 15.5 na mahitaji ya chakula kwa mwaka huo mwaka 2015/16 kuwa tani milioni 12.9. Hivyo nchi imejitosheleza kwa chakula kwa ziada ya tani milioni 2.5 sawa na asilimia 120. Napenda kuhakikishia Watanzania kuwa serikali itaendelea kuhudumia maeneo yote yenye uhaba wa chakula. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na taifa kuwa na ziada ya asilimia 120 ya chakula, tathmini ya hali ya chakula nchini inaonyesha kuwa kuna halmashauri 69 katika mikoa 18 nchini yenye maeneo yenye dalili za upungufu wa chakula. Maeneo hayo yapo katika mikoa ya Dodoma, Shinyanga, Lindi, Singida, Tabora, Arusha, Geita, Kilimanjaro, Manyara, Tanga, Mara, Simiyu. Ili kukabiliana na hali ya uhaba wa chakula katika maeneo hayo, serikali inaendelea kutoa chakula katika maeneo hayo ambapo jumla ya tani 23,871.6 za chakula zilitengwa kwa ajili hiyo. Hadi kufikia tarehe 17 Januari mwaka huu 2016, jumla ya tani 11,860.8 zilikuwa zimeshachukuliwa kutoka Wakala wa Taifa Hifadhi ya Chakula kwenda kwenye halmashauri za wilaya zenye upungufu wa chakula kwa ajili ya usambazaji. Natoa wito kwa halmashauri ambazo hazijachukua mgao wao kufanya hivyo mara moja ili wananchi katika maeneo hayo wasizidi kuathirika. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na utoaji wa chakula cha msaada, serikali kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula inaendelea kutoa mahindi katika maghala yaliyoko Songea na Sumbawanga, Kwa ajili ya kuuzwa kwa wafanyabiashara wa nafaka walioidhinishwa na mikoa yenye uhaba wa chakula. Lengo ni kuongeza upatikanaji wa chakula na kukabiliana na kasi ya kupanda kwa bei ya vyakula katika maeneo hayo. Chini ya utaratibu huo, vibali vinavyotolewa kwa wafanyabiashara wa mikoa 17 vya kununua jumla tani 77,166. Hadi kufikia tarehe 18 Januari 2016, jumla ya tani 56,817.5 kati ya tani 64,817.3 zilizokuwa zimelipiwa kutoka NFRA tayari zilikuwa zimeshachukuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuongeza na kuimarisha uhakika na usalama wa chakula hapa nchini, serikali imelenga kujenga maghala 275 kwa awamu katika sehemu zenye uzalishaji mkubwa wa zao la mahindi, ambapo hadi sasa jumla maghala 125 yanaendelea kujengwa na kukarabatiwa katika maeneo hayo. Aidha, serikali kwa kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi Chakula inaendelea kujenga maghala ya kimkakati kwa ajili ya kuhifadhi akiba ya chakula ya taifa. Kwa sasa ghala moja lenye uwezo wa kuhifadhi tani 1000 limeshajengwa wilaya ya Mbozi mkoani Mbeya. Aidha, serikali imepata mkopo wenye masharti nafuu kutoka serikali ya Poland ambao utawezesha kujenga vihenge vya kisasa silos vyenye uwezo wa kuhifadhi tani 160,000 na maghala yenye uwezo wa kuhifadhi tani 90,000. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hatua zinazochukuliwa na serikali, ninawataka viongozi wa mikoa, wilaya na watendaji katika halmashauri zote nchini kuwahamasisha wananchi kutumia vizuri mvua zinazoonyesha nchini kote, kulima kwa bidii ili kuwezesha kuvuna na kujiwekea akiba ya chakula cha kutosha kwa ajili ya kaya zao wakati wote wa mwaka. Aidha, niwahamasishe wafanyabiashara na wadau wengine kusaidia serikali kuchukua chakula katika maeneo yenye ziada na kupeleka katika maeneo yenye upungufu. Ni imani yangu kwamba tukizingatia maelekezo haya pamoja na juhudi za serikali zilizoonyeshwa, tatizo la uhaba wa chakula nchini litapungua kama sio kumalizika kabisa. Sekta ya mifugo.